Ya tafsiri ya Qur'ani, ikiwa leo tunaanza Suratul Hujurat mwanzo. Suratul Hujurat madaniya wa ayatuha 18. Suratul Hujurat imeshuka Madina na aya zake ni 18. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, enyi ambao wameamini msitangulie mbele za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wattaqullaha inna Allaha samiun alim, na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu mjuzi. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu min qaddama bimaana tataqaddamu, la tataqaddamu, ay la tataqaddamu biqawlin wala fi'li, msitangulie kwa maneno wala kwa matendo. Baina yaday Allahi wa rasulihi, mbele za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Msitangulie ikawa sasa kuna jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallama hajalisemea kwamba hili fanyeni hivi, hili ni hivi. Kuna jambo hilo limekuja mbele yake, labda nataka kufanyiwa fatwa, nataka kutolewa hukumu, lakini ikawa katika nyinyi masahaba, maana hii imewashukia masahaba tena, kama tutakavyoona hapo ndani, si masahaba wa kando kando, masahaba kabisa, pengine tu kwa sababu ya kuona kwamba ile pupa ya hilo jambo kulifanyia, kama ni haki ipatikane, kama ni kitu gani, basi akaona pengine mtu aseme hivi ama afanye hivi. Huwa ikatokea hata katika majumba, hata katika sehemu za kazi, ikawa kuna jambo hilo, yuko mmalizaji, yuko msemaji, alafu bahati mbaya msemaji hajasema, wale watu wengine wakaona tupokuwa lengo letu ni kufanikisha, haya ngoja tuseme, au kama ni kufanya ngoja tufanye. Sawa eh? Ikiwa ni qat'i al-hukmi fi amri min umuri dini bighairi idhni Allahi wa rasulihi, itakuwa haifai, usifanye hivyo. Mtume ambaye ni almuballighu anhu, yeye ndiye mwenye kufikisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo msije mkaamua kupita mbele ya Mungu na mtume ambaye mtume mwenyewe ndiye anayefikisha huo ujumbe wa Mungu. Ai bighairi idhni, msije mkatangulia kulifanya jambo, mkatangulia kulihukumu jambo pasi na idhni ya mtume. Wattaqullaha inna Allaha sami'un liqaulikum, mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu wa maneno yenu. Mnapozungumza Allah subhanahu wa ta'ala anasikia. Alimun bifi'likum, na ni mjuzi pia wa matendo yenu mnayoyafanya. Kwa yale ambayo mnayasema anayasikia, na yale ambayo mnayafanya pia anayajua. Nazalat fi mujadalati Abi Bakr wa Umara radhiallahu anhum ala nabii sallallahu alayhi wasallam fi ta'mir al-Aqra ibn Habis. Imeshuka aya hii katika mjadala wa Abu Bakar na Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi, katika Kujadili juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwamirisha, alipomfanya kiongozi Akra bin Habis awil Qaqa bin Ma'bad. Mmoja kati ya watu hawa alitawalishwa kama kiongozi, kana kwamba hawa waliona madhaifu yake au vyovyote vile wakawa wanajadili, huyu itakuwaje, huyu sawa. Na ilivyokuwa ni kwamba qadima rakbun min bani Tamim ala nabii sallallahu alayhi wasallama, ulifika msafara kutoka katika kabila la Bani Tamim kwa Mtume. Walipofika pale wakazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamaliza. Lakini kama ilivyokuwa ada, wakija watu wakiwa wamesilimu walikotoka, wamekuja kwa Mtume, basi ilikuwa wakiondoka wanapata kiongozi katika wao, fulani huyu ataenda kuwa kiongozi wenu. Wengine walikuwa wanaomba, wengine alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamua mwenyewe kuambia, nichagulieni watu wawili, chagulieni watu 12, chagulieni mtu mmoja, chagulieni, alafu ambia wewe ni kiongozi. Kwa hawa nao walipokuja, watalabu, na wakamtaka Mtume ayuamira alaihim wahida minhum, amfanye kiongozi juu yao mmoja wao. Faqala Abu Bakar, amir al-Qaqa ibn Ma'bad ibn Zurara. Waqala Umar, Umar naye akasema bal amir al-Aqra bin Habis, huwa asema mweke Qaqa, huwa asema mweke Aqra bin Habisa. Faqala Abu Bakar, ma aradta illa khilafia. Faqala Umar, ma aradtu khilafaka. Fatamaraya ay takhasama hatta irtafa'at aswatuhuma fanazalat. Unaona kwamba wao hawakuwa na nia mbaya, ni jambo ambalo limeletwa mbele ya Mtume, bana sisi tunataka mmoja wetu awe kiongozi. Sasa kabla Mtume hajasema sawa kiongozi fulani, wao walikuwa washawachunguza wale watu, wakawaona. Walivyowaona, akawa Sayyidina Abubakar amevutiwa na Qaqa, na Sayyidina Umar yeye akawa amevutiwa na mwingine huyo hapo Akram. Kwa hiyo huyu mmoja alipotaja yule tu, huyu naye akataja mwingine. Sasa unajua ile kibaraza ya mtume ile, huyu afaa, wewe ni yaani mpaka unipinge wewe. Umeona? Sasa mimi sitaki kukupinga. Lakini huyu yule naye kwani mimi si nishasema huyu, kwani wamuonaje huyu? Ile hali ikaenda mpaka ikawa sauti zao mtume anazisikia, ndio ikashuka aya la tuqaddimu baina Allahi baina yaday Allahi wa rasuli. Maadamu mtume mwenyewe hajasema lolote, tulieni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza mtume wake, au yeye mtume mwenyewe ataona hapo lipi bora atafanya. Na katika sura ambazo zimekuja aya za mwanzo takriban ngapi hizi, kila aya ina tukio lake, na sura hii imekuja katika mfumo huo. Kuna sura nyingine unaweza kukuta karibu nusu nzima ya sura inazungumzia tukio moja tu, ni mdororo, akafanya hivi, huyo akafanya hivi, baada ya kufanya hivi akafanya hivi. Twende kwenye surati Maryam, baada ya kafu haya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Tukutajia hapa utaji wa nani, namna Mola wako anavyomtaja mja wake Zakaria wakati alipolingana, akasema mwenye kamlingana Mola wake ulingano wa kisirisiri tu, lakini ulingano wenyewe asemaje? Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya, mimi nishakuwa mnyonge mnyonge, mwili wangu ushakuwa dhaifu, mzee maana yake, nywele zangu zimeenea mvi zote, si ndio? Fahabli min ladunka waliya, Hiyo sio aya moja, tayari zimesogea ni aya nyingi. Nipe mimi basi atakayekuwa mtawala msimamizi wangu, maanake baada yangu mimi. Tena usimamizi wenyewe yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, atanirithi mimi, atarithi katika jamaa wa Yaqub. Sawa. Waja'alhu rabbi radhiya, tayamfanye awe ni mwenye kuridhiwa. Alafu akaendelea kusemaje? Wa inni khiftu almawali, yani huyo huyo Zakaria na kisa hicho hicho, min warai wa kanat imraati aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakaria, aya nyingine imeenda msemaji mwingine, lakini kisa bado ni kile kile. Ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Qala rabbi anna yakunu li ghulam wa kanat imraati akira wa qad balagtu min al-kibari itiya. Qala kadhalika, bado kisa ndicho hicho, karibu kurasa mzima ule unamalizika na robo yake pale juu kidogo. Maana pale amesema kharaja ala qaumihi min al-mihrabi fauha ilayhim an sabbihu bukratan alayhim asabbihu bukratan washiya ya Yahya khudh al-kitaba, yarudi huku huku, maana kesi ndio Yahya mwenyewe kashapatikana huyo. Sasa hapa kwenye sura yetu hii aya moja ina jambo lake, aya nyingine ina jambo lake. Mwenyezi Mungu hodari kwa kupangilia mambo yake. Kwa hapa basi ndio ikashuka aya hii. Kakaa hapa ametajwa huyu Kakaa huyu ni miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye jambo. Kakaa huyu siku moja watu walikaa wakawa wanaulizana hivi, akaelekezewa swali yeye Kakaa, na bila shaka ndio maana Sayyidina Abubakar akawa amevutiwa na huyu. Pengine kabla ya tukio hili alikuwa na matukio mengine ambayo anamuonyesha kwamba huyu ana kitu. Naam, Kakaa aulizwa, hivi wewe mbona ukikaa utamani pepo? Ukikaa watamani pepo. Kawaida mtu anapotamani kitu, ndani ya kitu kuna kitu kinachomvuta. Ndani ya kila kitu kuna, sisi wanadamu, unaweza ukawa unampenda mwanamke, lakini ndani ya mwanamke kuna kitu. Mwingine yale macho yake tu, mimi yule simwachi. Mwingine ile miguu yake bwana yule hapana. Umeona? Mwingine mpaka haya, pengine labda ni timu tu za michezo hii, ndani yake kuna mchezaji fulani na mchezaji fulani, basi mtu anakwambia hapana, mimi ni wa hiyo. Na ndio maana afikia mahala wako watu ni washabiki wa timu, lakini wako watu na watu wanabadilisha kila baada ya muda. Sawa? Hadha yuharrikuhu an-nasimu bilutfihi wa fuadahu min haythu habba yuqallabu, elekea huku na yeye anaenda huku, kienda huyu enda huku, sawa eh? Lakini pia miji, mwingine anaweza kupenda mji tu, mji fulani. Kwa nini? Mimi mji ule naupenda sana ule. Mtu anaweza kuwa anapenda Zanzibar, mihangaiko yake yote, lakini Unguja. Bana, huku madili hayakai vizuri bwana, mimi kila nikihangaika si wewe. Lakini huko Unguja sio nini, kwa sababu tu akimaliza kazi zake anakula urojo. Basi inaweza kuwa ni jambo hilo limemweka mahala bwana, wewe wajiuliza kwa nini huyu bwana apenda kule? Kwa katika kila kitu kuna kitu. Sasa Kakaa aambiwa, wewe waipenda pepo na waitaja sana na waisubiria kwa hamu pepo, lakini hivi tuambie sisi katika pepo jambo ambalo na sisi litatushawishi tukikaa tuitamani pepo. Wewe si ndio unajua hicho kitu? Mfano umeenda sehemu, sasa jana bana nimeenda huko bana, nimekuta sehemu moja bana, si mchezo bana. Hata watu wa biashara si mnashawishiana bwana. Bwana mimi twende zetu Kigombe bwana, au twende Kipumbwi. Wewe utamuuliza mwenzako, utaondoka tu ukaenda huko bwana, na mimi pia naenda. Utamuuliza kwani kuna nini? Ya, kule bwana wabebaji kule wanabeba 2000 tu. Umeona? Kule wabebaji wanabeba 2000 tu, hata kama tenga imeingia ndoo ngapi, 2000 tu. Kwa hiyo tayari kuna kitu kinakushawishi. Basi huwa vikawa vingi au kimoja, lakini kuna kitu unakitaja ambacho kinamshawishi na mwenzako. Sawa? Mwingine anakuambia Kule mabanda ya kuanikia mengi, wewe ukifika hata kama huna uwezo wa kujenga banda, unapata banda la mtu tu unaanika, tayari umemshawishi mtu. Sasa huyo Qaqaa huyu alikuwa anaulizwa kuhusu pepo ambayo yeye mwenyewe anaipenda na anajiandaa kuipata. Wewe tusifie katika pepo kile ambacho kitatushawishi na sisi tuweze kufanya nini? Kuitamani na kufanya harakati ili tuipate. Kama sisi hapa kila mmoja ataanza kufikiria bwana atajibuje, Wazawajnahum bihurin ain. Mwingine atasema kuna hurul ain, Mwingine atasema wafawakiha mimma yashtahun, kuna matunda ya kila aina mtu anayotamani. Yaani mtu kila mmoja katika sisi nafikiri atakuwa akili yake itakimbilia kwenye mambo hayo. Kuna maghorofa araiki ala araiki, mtu ana hasira amekaa duniani mpaka amekufa, hakuwahi kumiliki gari hata siku moja. Leo ukiambiwa atakuwa ala araiki, ni zaidi ya ile gari unalolijua hapa duniani kwamba lina thamani kubwa, ndio hiyo ala araiki. Lakini wamsikia alivyosema Qaqaa, fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, humo ndani ya pepo humo kuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haangalii mimea iliyokuwa mule, haangalii watu wazuri walio mule, haangalii vinywaji vilivyotangazwa. Maadamu kuna mtume ndani yake, mimi nimeshawishika na natamani kuingia peponi kama sasa hivi. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Na mtu akifikia hiyo hatua, maana yake amefikia hatua ya mbali sana katika mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad, kwamba maadamu kuna mtume yeye lazima aende. Unaweza ukashangaa juzi watu wamekwenda kwenye kumwangalia mgeni rasmi hapo, lakini unajua watu wanakwenda kwa nini? Tafsiri inakuja kama hivi. Miaka kama mingapi iliyopita, 10, bado niko mjini pale Tanga mjini, ilikuwa kufanyika sherehe za namna kama hii, labda kuja mtu maarufu, kuja nini, wanakuja na watu wale wa muziki. Mwaka huo alikuja mtu ambaye kipindi chake alikuwa anaunguruma kweli kweli, alikuwa anaitwa Mwinjuma Muumini. Huyu kwa wale watu wa miaka 98, 2000 mpaka 2002 2 na 3 3 ndo alianza kupotea potea, lakini alikuwa sio mchezo. Amehama kutoka kwenye mambo mengi mpaka akaingia kwenye Mchinga Sound, mpaka akaja akaleta sijui nini yake binafsi hiyo. Huyo alitamba naye katika wakati wake. Sasa mwaka huu alipokuja pale Tanga, mama alikwenda akaua mtoto pale, ikaripotiwa kwenye vyombo vya habari mtoto amekufa katika maandamano ya kupokewa sijui kwa nani hapo, lakini kwa sababu kila mmoja ametoka nyumbani kwake akamwone Mwinjuma Muumini kwa macho yake. Kwa hiyo msukamano ule, mtoto kafunguka kwenye fundo, kaanguka chini, watu wamemtengeneza, basi kenda zika mtoto wake. Lakini akiulizwa kwa nini mnaenda, anasemaje? Kuna Mwinjuma Muumini huko. Kwa hiyo katika kila jambo kuna jambo, katika kila kitu kuna lazima kuna kitu kinamshawishi mtu. Hata juzi waliokwenda hapo lazima itakuwa watu washaona matangazo, atakuja sijui Juma Nature, atakuja sijui nani. Kwa hiyo mtu kama kashasikia hayo, na yeye mtu anaenda japo kwa miguu. Wako watu walikwenda kwa miguu, wako watu walikwenda kwa magari. Umeona? Kwa sababu katika kila jambo kuna jambo na ndani ya kila kitu kuna kitu kinachokuvuta. Sasa kama hivyo ndivyo Bwana Qaqaa aulizwa, tutajie sifa ya pepo ambayo wewe unahisi ukitutajia hiyo itatushawishi na sisi. Asema fiha rasulullah. Kwa hiyo wewe kama wapenda wanawake, wewe kama wapenda vinywaji, wewe kama wapenda utajua mwenyewe, lakini mimi binafsi kinachonishawishi nikaitamani pepo ni Mtume Muhammad. Huyu ndio alisema kama alivyosema mwenzake mmoja, imma la ghairi lilhisani fa innani qalban shaghufan linnabii yamilu. Kama kuna wenzangu watapondokea kupenda wanawake wazuri, fa innali qalban shaghufan lirasuli yamilu, mimi nina moyo ambao umevutiwa na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeelemea kwa Mtume tu peke yake. Ndio maana huyu kama watu watataja peponi kuna wanawake wazuri, peponi kuna vinywaji, yasema fiha Rasulullah. Qaqaa huyu nimeona nimtaje kwa kuwa ametajwa katika aya yetu. Wattaqullaha inna Allaha samiun alimun. Sawa Ya ayuhannas. Hapa baada ya kushuka hiyo wanazala, ukiona aya imeandikwa nazalat, imetolewa maelezo alafu nazalat, maana yake imeshuka hiyo Haya yaliyoshuka yameshuka kwa ajili hiyo, sawa, kwa ajili ya hao. Alafu nazalat, sawa, limetokea tukio, kaja hawa wanaofuatia nao. Kwa nazalat fi rafi sauti, imeshuka fima rafaa sautahu, imeshuka katika yule ambaye rafaa sautahu, amenyanyua sauti yake inda nabii, mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu naye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ananyanyua sauti, ikashuka aya. Amenyanyua sauti vipi? Taona katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu zaidi ya sauti ya Mtume. Wala tajharu lahu bilqawli, wala msimdhihirishie maneno na hiyo hiyo sauti. Kajahari ba'dhikum li ba'd, kama kudhihirisha kwa baadhi yenu kwa baadhi nyingine. An tahbata a'malukum, zisije zikapomoka amali zenu. Wa antum la tashurun, ilhali nyinyi hamjui. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum idha nataqtum, mukizungumza musipandishe sauti zenu mkazinyanyua mkatamka kwa sauti kubwa. Manake hii mnatakiwa muwe na adabu mnapozungumza na mtu ambaye ana cheo, ana nafasi, basi nafasi yake hata katika kuzungumza kwako na yeye uwe unazungumza kwa heshima. Fauka sauti nabii idha nataka, zaidi ya sauti ya mtume anapozungumza. Wala tajharu lahu bilqawli idha najaitumuh, wala msimdhihirishie maneno wakati mkiwa mnafanya nini, mnazungumza naye na naona naye, zungumza naye, kaa hapo shekhe bana, naye mtume Rasulullah kadha kadha kadha, so ya Rasulullah, yani kama vile watu wanaitana, sisi tunaona binadamu wenyewe kwa wenyewe, sisi mtu anaweza toka muita mwenzake mpaka unaona sasa yule bwana si angeenda pale pale tu, kutupiana maneno wakati mwingine, yote inaingia katika sehemu kama hiyo. Kwa hiyo mkizungumza na mtume usimpandishie pia maneno kajahari baadhikum li baadhi, bali duna dhalika ijlalan la, bali uzungumze chini ya hapo kwa kule kumtukuza. An tahbata a'malukum, msije mkapomosha amali zenu, kwamba mkifanya hivyo an tahbata a'malukum, msije zikapomoka amali zenu, matendo yenu ya kheri mliyoyafanya yakaporomoka, ikawa sababu zake haziko tena. Wa antum la tashuruna, ilhali wala hamjui wenyewe. Khashyata dhalika birrafi waljahri almadhkurain. Hapa naona wameandika birrafi waljahri. Sasa ukija ukitafuta mafuhumu yake hapa unaweza ukaenda mbali kweli kweli, eh? Huko kwako mwalimu kuna jari jahari jahari. Basi kitabu chetu hiki imeandikwa birrafi waljahri. Sasa moja kwa moja utasema kashanipeleka kwenye fani huyu. Sasa ngoja nitiririke. Oh. Utajua kwamba huku ndio kujua. Kwa hiyo ni birrafi ay rafi sauti wal jahri jahri alqawli. Kwa hiyo huku kudhihirisha sauti na kunyanyua sauti ndiko kunakokusudiwa kwamba kwa kufanya hayo unaweza ukapomosha matendo yako. Aya hii nayo imekuja imemhusu mtu mwingine. Habari ya mtume kuambiwa tuchagulie kiongozi, sawa eh? Akawa sasa kabla hajasema chochote, wakawa wale jamaa wanazungumza mambo mengine. Sasa hapa imemalizika, ikaja ni aya nyingine, sawa eh? Aya nyingine ni mtu ambaye amenyanyua sauti katika kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa pia zungumza vizuri bwana, ukiwa na jambo lako mwambie Mtume taratibu, eh. Lakini aya nyingine nasema wanazala fi man kana yahfidhu sautahu inda nabii, ikashuka aya kumzungumzia ambaye alikuwa akiinamisha sauti yake mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ka Abi Bakari wa Umar, kama vile Abu Bakar na Umar. Hawa aya hii Imeshuka kwa ajili yao. Naona hapo hapo imekuja aya moja inayowahusu hawa katika hali kama ya kuwalaumu, na ndio katika uadilifu wa Qur'ani. Qur'ani haimwangalii mtu kwamba huyu ni fulani. Ndio maana hata mtume mwenyewe kama kuna jambo ambalo ni la kumuongoza vizuri, hapa ameenda hivi, atakiwa aende hivi, inakuja Qur'ani hiyo hiyo ambayo yeye ni mjumbe, lakini ujumbe ule unajisemea yeye mwenyewe, kama vile katika Abasa watawalla na katika nyinginezo, Allahu anka lima adhinta lahum ama lima tuharimu ma ahalla Allahu laka, na sehemu nyingine. Kwa hiyo Qur'ani haituangalia huyu ni fulani, ngoja tumwache. Kwa hiyo ilipokuwa wale wanafanya kosa, waliambiwa la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, hebu tulieni kwanza. Mtume kashaambiwa, acha mwenyewe atachagua, sio fikie mahala mnazozana nyinyi kwa nyinyi. Mwenyewe si yupo. Lakini baadaye ikaja aya katika kuwasifu hao, kwa sababu wakizungumza mbele ya mtume kawaida sauti zao wanaziinamisha. Mwenyezi Mungu asema, innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, hakika wale ambao wanainamisha sauti zao mbele za mtume wa Mwenyezi Mungu, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, hao ndio ambao amezisafisha nyoyo zao kwa takwa. Lahum maghfiratun wa ajrun adhimun, wana wao msamaha na malipo makubwa. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, hakika wale ambao wanainamisha sauti zao mbele za mtume wa Mwenyezi Mungu. Haya yanayozungumzwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi yatabaki ni ya mtume tu, lakini kuna baadhi haya mambo ya adabu na nini yanawahusu hata asiyekuwa mtume. Sasa mashehe lazima wafanyiwe adabu, na ndio maana katika baadhi ya wanafunzi wamekuja wengine wakapata elimu kubwa kwa sababu ya adabu kwa mashehe zao. Visa vingi vinaelezwa, baadhi ya wanafunzi, mtu amekwenda nyumbani kwa shehe wake, amepelekea labda shehe kasahau kitabu ambacho kawaida mkwenda nacho nyumbani, kakisahau, anakichukua mfuatefuate mwa shehe, afika shehe kashaingia ndani, kaingia ndani. Sasa kugonga haifai, kurudi pia mtihani. Akikikumbuka shekhe akija huku itakuwa amejihangaisha, atoke nyumbani mpaka chuoni tena apate kitabu chake, ngoja nibani hapa pamoja, pengine atatoka shekhe. Mpaka yafika alfajiri, shekhe atoka, mkuta kijana yuko pale na vitabu vyake. Basi baadhi ya kadhia zinazofanana na hizi, shekhe kavua kilemba chake, kambandika kijana yule, nenda wewe ushasoma, na amekwenda amekuwa shekhe mkubwa kabisa. Kwa hizo ni adabu ambazo alifanyiwa mtume na alitakiwa afanyiwe mtume, mashehe nao wanafanyiwa, na natija yake inakuja kuwa kama hiyo. Taona huko mbele katika aya ya 4 nafikiri inayokuja. Lakini hawa ambao wakizungumza mbele ya mtume wanainamisha sauti zao, ulaika alladhina mtahana ikhtabara, amezitahini amezijaribu. Lakini katika baadhi ya sehemu akasema akhlasa, amezitakasha Mwenyezi Mungu nyoyo zao watu wao, litakuwa kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu, zimekuwa safi, hizo ni ucha Mungu tu. Litadhahara minhu, ili dhihiri takwa kwa wao. Lahum maghfiratun wa ajrun adhimu, aljanna, wanamsamaha watu wao na wana malipo makubwa ambayo ni pepo. Kwa hiyo ukiwa umebahatika kwenda kukutana na shekhe miongoni mwa mashehe, kaa naye kwa heshima, kaa naye kwa adabu. Kuna mtu anaweza kukaa na kiongozi labda wa sehemu nyingine, kiongozi wa mambo mengine, akawa yule mtu ang'atwa na mdudu huko kwenye bega pia hajikuni. Lakini maskini akikaa na shekhe huyo mtu mara kaelekea huku, mara katingishika hivi, mara kajikuna hapa, mara kasimama, mara apokea simu, mara kunja shati. Shekhe fanya hivyo. Na mwalimu pia, maana usiposema wewe hakuna atakayetutetea. Na mwalimu pia kuwa na adabu naye. Tena zungumza na mwalimu bana, zungumza na mwalimu, zungumza na, au sio bana? Una adabu na mwalimu na heshima naye. Sio wewe mwanafunzi, hata kama si mwanafunzi. Kwa sababu pale ukimfanyia adabu mwalimu, hufanyii adabu kimo chake, umri wake, Shakhsia yake kwamba ni mnene, mwembamba, mweusi, mweupe. Kile unachoitakidi kwamba ni ilmu anacho, ukiitakidi ama kama unaitakidi kwamba hana, basi wewe fanya unaloweza. Lakini kama akili yako ya kuambia anayo pia, lakini yule hapana, anizidi mimi, mimi sina kama nayo. Mimi pia nilipita chuoni, lakini nayo na nilio nayo mimi hapana, haimfikii yule. Basi hapo ndo safari inaanzia hapo. Kama akili yako ya kuambia ninachokijua mimi, yule bana akijua zaidi ya hicho, basi hapo hapo uanze kufanya adabu na yeye. Kwa hata mkizungumza naye unazungumza na mtu ukijua amenizidi, na hakuna fadhila ulimwenguni kama fadhila ya elimu. Mtu akikuzidi mali unaweza kumheshimu kidogo, kwa sababu atarajia mali yake siku aweza ukamuomba akakupa. Mtu akikuzidi sijui fahari na nasabu, maana yake wajua kuna siku itatokea linakukuta la kukuta, kwa sababu mimi ndugu yake fulani, hiyo fulani hiyo itakusaidia. Lakini fadhila ya ilmu hiyo ndio imefunika fadhila zote. Sasa elimu ndo nini bwana? Mimi nitakwenda huko Duga, nimeshtakiwa, nitaenda sema mimi ndugu yake fulani, ndio itakuwaje? Ndugu yake Mwarai ndio nini? Lakini wakati mwingine pia yatufaa ni kuacha kujua tu. Leo hii pale uende pale Duga, una jambo lako, alafu ukatafute watu wawili huko mtaani, mmoja ni Mwarai, mwingine ni mtu mtu tu, mwaenda pale basi sema bana, akija asema jamani, hapa kuna ndugu yangu. Wewe angalia mtakavyopokelewa. Jambo la kwanza akionekana na kanzu yake kwa shehe vipi mbona leo hapa? Umeona? Shehe vipi mbona leo hapa? Alafu yatakayofuatia yatafuatia. Basi hata kama ile fursa ya kupa mtu wake haipo, fursa ya kuachiwa mtu haipo, lakini si sawa sawa na wewe mtu mwingine. Waweza kuitwa pembeni pia akaambiwa, shehe bana, unajua kiutaratibu bana, mtu akiletwa atakiwa akae siku mbili kwanza. Kwa hiyo hapo bana, kutokana na mazingira yalivyo, shehe bana, basi tufanyeje? Hebu basi nenda kwanza, tutalifikiria jambo lako. Lakini mtu mtu tuweza kukutana na mambo mengine. Kwa hiyo bado tuna kila sababu ya walimu pia na heshima, kuwapa heshima zao. Kwa hiyo imeanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alulamau warathatul anbiya, mashehe nao wapate heshima, walimu nao wapate heshima, lakini hata watakavyochukuliwa wanafunzi wachukuliwe kiheshima. Wakijulikana ni walimu ambao wanaisoma dini, wanatakiwa wapewe heshima tena kubwa, kwa sababu washapewa heshima na viumbe wanao karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mmoja alikwenda kwa mwenzake kutaka kumuuliza jambo, kufika amwambia, bwana, mimi nimekuja. Akaulizwa, umepata nini? Hadithi hii tumeisoma leo nafikiri katika Riyadhus Salihin. Amba mimi nimekuja bwana kuja kukuuliza baadhi ya mambo, nataka kujua. Kwa hiyo lililonileta hapa ni ilmu. Akamwambia jambo la kwanza, innal malaikata tadau ajnihataha ala talibil ilmi ridhan bima yatlu. Malaika kawaida wanaweka mbawa zao kwa yule talibul ilmi kwa kuridhishwa na kile anachokitafuta. Kwa hiyo talibul ilmi anawekewa mbawa na malaika, anafunikwa kwa sababu anatafuta kitu bora. Kwa hiyo ukifanya heshima na Mtume, ukafanya heshima na mashehe, ukaja kwa walimu na wanafunzi pia, tuwape heshima, thamani kubwa, kwa sababu wanakwendea kwenye jambo lililokuwa bora zaidi.
Hapa kuna lahum,
Lahum maghfiratun,
hii lahum haipo.
huko hakuna.
Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa maghfiratun wa ajrun adhim.
Sasa kutokuwepo, je, kwenye misahafu ya kawaida? Kutokuwepo ndo itakuwa shughuli, kwa sababu isipokuwepo itabidi tutafsiri maalum kwanza ya neno hilo. Tutasema wao ni msamaha, hum maghfira, wao ni msamaha. Kazi itaanzia hapo sasa. Kwa hiyo lahum maghfiratun, na wana wao msamaha na malipo makubwa ambayo ni pepo. Wanazala fi qaumi, ikashuka aya kuwazungumzia jamaa ambao jau wakta dhahira, walikuja wakati wa mchana. Wanabii sallallahu alaihi wasallam fi manzilihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani kwake amepumzika. Fanada, wakaanza Fanaduhu, wakaanza kumlingana tena, wengine wakawa wanamuita tu ya Muhammad, ya Muhammad. Mtume wa Mwenyezi Mungu yuko nyumbani kwake amepumzika wakati wa mchana, wao wanapiga makelele kabisa kumuita. Na kwa mujibu wa aya yaonyesha kwamba mtume alikuwa na wake wengi, maanake wengi ni kuanzia mbili, naye alikuwa na wake takriban 9. Tunaweza tukafuatilia wakati wa hii aya inashuka, je, walikuwa washatimia wote 9 au ni wangapi? 7, ni watano? Lakini tayari alikuwa na wake wengi. Sasa wale wake ilikuwa nyumba yake iko pale ni kugandamiana na msikiti hivi, manake ni kama unavyoona madarasa ya shule hivi, chumba hiki cha mke fulani, chumba hiki cha mke fulani, chumba hiki cha mke fulani, vimeenda hivyo. Sasa baada ya kuwa yuko pale ndani, hawa walipokuja wanajua kwamba mtume hivi vyote ni vyumba vyake, lakini hawajui sasa hivi yuko kipi. Kwa hiyo kana kwamba wakagawana, wewe simama hapa, wewe simama hapa, wewe simama hapa. Na ndio maana aya ikaja kama inavyojieleza ikasema, innal ladhina yunadunaka min warai lhujurati aktharuhum la yaqilun, hakika wale ambao wanakulingana wewe, wanakuita wewe nyuma ya vyumba, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawafahamu adabu. Innal ladhina yunadunaka min warai lhujurati, hujurati nisai, vyumba vya wake zake, jamu hujura, wa hiya ma yuhjaru alayhi min al-ardi, nayo ni ile sehemu ambayo inazuiliwa katika ardhi. Unaona kama kupaka open, ukapachukulia miti ukakita kita hivi ni hujra, umepazuia hapa, ukajenga matofali na nini ukazungusha hujra. Sasa yuko katika sehemu kama hizo ambazo huzuiliwa bihaiti, kwa kuta, wanahawi na mfano wake. Kaanna kulla wahidin minhum, kana kwamba kila mmoja katika wao nada halfa hujrati, alilingana nyuma ya chumba chake, liannahum lam ya'lamuhu, kwa sababu wao hawakumjua, fi ayi hujra, yupo katika chumba gani. Wa munadatu al-a'rabi bighilza wa jafaa, na kulingana kwa Aarabu mabedui ni kwa sauti nzito, wanaita tu ovyo ovyo, maana yake. Aktharuhum la yaqiluna fi ma faaluhu, wengi wao hawafahamu katika wanaloifanya. Mahala karafia, hawajui cheo chako kitukufu. Wama yunasibuhu min at-ta'dhim, na yale yanayonasibiana na cheo chako nayo ni kutukuzwa. Unatakiwa wewe uheshimiwe, utukuzwe. Wao wanajiitia tu wewe Muhammad, Muhammad, lakini hawafahamu adabu. Basi ndio hivyo hivyo katika mashehe. Kuna wewe mwingine unaweza kusema hapa kwa shehe, ukaenda ukakaa pale barazani, ukaja ukamkuta baada ya muda ndio shehe katokea. Mwingine yule mlango wa shehe atamani aung'oe kabisa. Hasa haya amekuzoea vizuri ya kujua vizuri, waweza kukuita na jina lako kabisa, kama waitwa Zibo, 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 hii haifai bwana, haifai bwana. Nenda pale, angalia mazingira, kuna kijana muulize, kuna sijui nani watoto pale, shekhe yupo, mwalimu yupo. Hata ukiita shekhe ukosei. Japokuwa shekhe humu sio shekhe tena, lakini wewe nenda ita vile unavyoweza, lakini tumia ustaarabu Tumia ustaarabu. Ametaja jina tu, unaweza kusema mbona ni Zibo? Unaweza kutaja jina la mwingine ukatafuta ugomvi bure. Kwa hiyo ndio maana kataja jina la Zibo, lakini ndio yote yule. Mtu anaweza kumfika pale kwa mwalimu ukawa wagonga, lakini wewe hapana, usifanye hivyo. Nenda kwa utaratibu, na jambo hili litakuwa linakusaidia wewe. Waonaje ukiwa na Mungu, ukiwa waambiwa na Mungu huna adabu? Hivi nani atakayekusifu una adabu na ukawa unazo kweli? Wanasema aktharuhum la yaqilun, wafasiri wanafasiri ai la yaqiluna, hawafahamu adabu. Kama wewe ufahamu adabu utakuwa unazo. Sasa anayekuambia una adabu Mungu wakati huo. Kuna binadamu gani anasema huyu ana neno, huyu ana adabu huyo? Adabu. Baba yake mtu amwambie hana adabu, wewe utasema anazo. Kwa kama Mungu aliyekuumba akikwambia, kwa hiyo lazima tujitetee. Basi inshallah aya za leo zimetubeba beba, si walimu, angalau tuweze kupata heshima zetu. Na Mwenyezi Mungu inshallah atatupa heshima zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.